Hasa vijana kuwa bunifu na kuanzisha miradi inayoweza kuwaingizia kipato. Ili kuzifahamu ni njia zipi zinaweza kusaidia kijana kujiingizia kipato, mapema leo hii nimefanya mahojiano na mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya vijana mkoa wa Dodoma DOYODO, Bwana Rajabu Nunga, na nimeanza kwa kumuuliza vijana wamepokeaje agizo hilo.
Sisi kwa upande wetu kama vijana tumelipokea kwa upendo, kwa sababu tafsiri ya Dr. Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametaka vijana wa Tanzania tuendane na kasi ya ulimwengu, na tafsiri yake imeleta mtazamo mzuri hususan kwa vijana, kwa sababu alitaka kuona kwamba tuna wajibu sisi kama vijana kusimama sasa, tusiwe walalamishi na tusiwe walalamikaji, tuwe ni watu wa kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza vitu kwa vitendo. Na tafsiri yake ameiweka wazi kwamba kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira rafiki ili sisi wenyewe vijana tuweze kuajiriana.
Unadhani ukombozi wa kisiasa ulivyo sasa, je, vijana wanaweza kautumia kwa namna gani katika ukombozi wa kiuchumi na katika ustawi wa jamii?
Asante sana. Kwa mazingira yalipo katika taifa letu la Tanzania, hususan kwa serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu, tunaona mazingira yaliyokuwepo katika maeneo mbalimbali, hususan kwenye upande wa siasa ambao tumeona kwamba vijana wengi wameibuka na wameweza kupewa nafasi. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba Mheshimiwa Rais bado ana imani kubwa sana na kundi la vijana, na ukiangalia hata baadhi ya wizara asilimia kubwa zinaongozwa na vijana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama vijana kuendelea kutumia fursa hiyo ambayo serikali yetu imetuamini kwa asilimia kubwa. Sasa kazi iliyobaki ni sisi ambao tumeaminiwa katika nafasi zetu kuendelea kuwajibika na kutokumwangusha Mheshimiwa Rais. Lakini hii tunataka kuiweka kwa tafsiri gani? Tunataka kuiweka kwamba wale wote waliopewa dhima ya kutumikia nchi yetu wana wajibu wa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais ili tuendelee kutengeneza kizazi salama, ili tuendelee kuhakikisha kwamba Tanzania yetu itaendelea kubaki salama.
Fursa zilizopo sasa tangu mapinduzi, tangu uhuru mpaka leo hii hapa, vijana mnazitazamaje katika kuondokana na changamoto ya ukosefu wa ajira?
Moja, kazi ya serikali yetu hususan kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha inatengeneza mazingira rafiki katika vijana kuweza kujiajiri. Kwa hiyo tukiangalia fursa hizi toka awamu ya uhuru mpaka sasa, fursa zimekuwa nyingi, na ukiangalia hata katika sekta tu ya masuala ya habari umeona vijana wengi wameweza kujiajiri. Zamani kulikuwa kuna mambo mengi, lakini kwa sasa hivi umeona mambo yamepunguzwa. Leo tunaona baadhi ya vijana wanamiliki chaneli zao katika mitandao ya kijamii, katika masuala ya social media. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali imewekeza katika maeneo hayo, na ndio maana leo fursa zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mimi ninachokiona upande wa vijana ni kuendelea kuamka na kuzichangamkia fursa. Lakini nikizungumzia kwa upande wetu wa visiwani, hususan kwa upande wa Zanzibar, tumeona leo ukiingia Zanzibar sio Zanzibar ile iliyopita. Tumeona Zanzibar imechangamka, tumeona Zanzibar kuna miemko, kuna mwamko mkubwa wa masuala ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakwenda kwa wingi. Kwa hiyo ninaamini kwamba ukizungumzia upande wa Zanzibar, ukizungumzia upande wa Jamhuri, huku kote fursa serikali imetengeneza, na sisi kama vijana tunahakikisha kwamba tunakuwa ni sehemu ya kunufaika na hizo fursa.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.